Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuchezeshwa na tayari Simba na Young Africans wote wanajua wapinzani wao ni nani. Yanga anakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wao wanakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly kutoka Misri. Kumbuka Simba wamecheza mara nyingi sana na Al Ahly kutoka nchini Misri. Sasa Hans Rafael, mchambuzi wa soka Tanzania, baada ya draw Young Africans na Mamelodi Sundowns, yeye anaamini wa kuitoa Mamelodi Sundowns ni mabeki wa Young Africans na mawinga. Hans anasema Yao Yao na Lomalisa ndio wataipeleka Young Africans nusu finali. Kimsingi Mamelodi Sundowns ni timu bora barani Afrika. Kwangu mimi hakuna timu ambayo inapiga pasi nyingi zaidi ya Mamelodi, timu ambayo inatengeneza mashambulizi kwa utulivu. Aina yao ya wachezaji wa mpira ni wa pasi nyingi na fupi fupi, na ni muunganiko wa Guardiola na Nagelsmann. Ndani yake amekuwa akipenda sana kutumia 2224 ndani ya uwanja. Mamelodi ni wazuri kutoka kwenye build up, hasa first phase huwa wanacheza na walinzi wa pembeni, wanaingia ndani kati na wanakuwa kama namba sita wawili. Allende ndiye mchezaji ambaye amekuwa akiibeba Mamelodi Sundowns, ndio anaamua Mamelodi icheze vipi. Banku Themba Zwane hawa wanacheza kama namba 10, halafu mbele yao kuna Peter Shalulile na Mahema ndio wanaotengeneza diamond shape, huku Shalulile akiwa kama namba 9. Huwa hawapigi mipira mirefu kwa ajili ya mawinga, sababu mawinga hawako pembeni. Wakipoteza mpira wanafanya counter attack pressing ili ufanye makosa, huwa hawana muda wa kupiga back pass. Ni timu ambayo imesetiwa vizuri, iko na quality na kikosi kipana. Wachezaji wa Young Africans wa pembeni ndio wataamua mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns Yao Yao, lakini pia na kina Joyce Lomalisa. Young Africans kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika ni kutumia mawinga na mabeki ambao ndio watakuwa na nafasi zaidi ya kupita, lakini wakitaka kupishana nao katikati, basi Aucho siku hiyo kama atakuwa amepona majeraha yake atahitaji kufanya kazi kubwa sana ili aweze kuipa nguvu Young Africans kwenye safu ya ulinzi, kwa maana Mamelodi Sundowns ni timu ambayo inatumia sana katikati, eneo la katikati kutengeneza mashambulizi, lakini pia wanaamini kwenye kupiga pasi fupi fupi ambazo zinapigwa kwa haraka. Unaikumbuka ile Barcelona akina Lionel Messi, akina Neymar, akina Luis Suarez? Basi hiyo ndiyo Mamelodi Sundowns ya sasa ambayo inajiandaa, lakini lolote linaweza kutokea na Young Africans wanaweza kuwaondosha kabisa Mamelodi Sundowns hatua ya robo fainali. Toka 2016 walipochukua ubingwa, basi hawajawahi kucheza tena fainali kwa mara nyingine. Wamekuwa wakiishia hatua ya robo fainali zaidi ya misimu mitatu mfululizo.